Any situation unataka kuishinda, hautoishinda kwa mwili, unaishinda kwanza kwa mawazo. Ukishaishinda kwa mawazo, unaanza kutamka. Ukishaanza kutamka, unachukua hatua. Mungu anazibariki hatua zako, Mungu anaziwezesha hatua zako, unakuta ume move on. Change hiyo. Why? Ndio maana akasema hivi Efeso 4:27 sema, na msimpe shetani nafasi, kama shomoro katika kutangatanga kwake na kama mbuyumbuyu katika kurukaruka kwake, kadhalika laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Utopigwa na malaria ambayo haina sababu ni kwa sababu hujatumia neti. Utopigwa na UTI ambayo haina sababu ni kwa sababu hujisaidia kwenye choo chenye kichafu. Utoota mandoto machafu machafu pasipo sababu ni kwa sababu mchana mkuto ulikuwa kwenye picha, kwenye mitandao ukiangalia hayo matakataka. Hakuna chenye tunapitia ambacho hakina reason, kina sababu. So tuliangalia pointi namba 1 tukasemaje? Hizo nataka uziandike vizuri, tunaenda kwenye hizo prayer. Kile kinasababisha sasa kwamba nini madhara ya hivyo vitu. Nimesha kuambia na tuliona kwamba Yesu alishatangua laana juu yetu, lakini nilikuonyesha maeneo ambayo laana zipo, so zinatumia zile nafasi kutuataki ili tusiende pale. Na sasa tunaenda kudili na laana ya umaskini. Laana ya umaskini inakuaje? Ni kile unachoshika kinaporomoka, kile unachofanya, maisha ni magumu kama lami. Hata uuze ushike hela uelewi, wanazipigisha pigisha tu.